Hallelujah. Hallelujah.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshukuru Mungu ametusaidia tena. Ni Jumanne nyingine tukiwa hapa kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba. Ni utaratibu wetu katika Bwana, kwa sababu sasa tunamhitaji Bwana kila mahali. Hata Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Basi ni wakati mzuri ambao Mungu ametusaidia. Niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Ninajua mnampenda Bwana, hata majirani zetu mlioko hapa na wale ambao mko majumbani kwenu lakini mnasikia sauti hii, ninajua mnaabudu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni wakati mzuri ambao nikukaribishe sasa tukasikie neno la Bwana lenye uzima. Amen. Ninaomba sasa tukafungue Biblia zetu, tusome kitabu chetu ambacho kitatupa somo ama neno letu la leo ambalo Mungu amelileta kwa ajili yako. Amen. Ndio, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Danieli. Tusome pamoja kitabu cha Danieli ile sura ya 12 na mstari wake wa kwanza, wa pili pamoja na wa tatu. Tuone habari ambazo Yesu ananena nasi jioni ya leo. Kitabu cha Danieli ile sura ya 12 na mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maandiko yanasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Naomba turudie mstari wa pili, tuupe msisitizo zaidi. Maandiko yanasema, tena wengi wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa aibu ya milele. Sema aibu ya milele. Ndiyo, iko aibu ya milele. Ninajua tunapozungumza kwa habari ya aibu, unaelewa ile soni ambayo mwanadamu anayo, hasa ya kutokutaka kufedheheka mbele za watu. Sasa leo Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya aibu ya milele. Tumesoma habari za Danieli ambaye aliletewa habari za unabii wa mambo yale ambayo tunayaishi sasa. Mengine yamekwisha timia, mengine yanatimia mbele ya macho yetu, na mengine hivi karibuni yanakwenda kutimia. Danieli anaonyeshwa habari za watu wake, yale atakayowapata nyakati za mwisho, hasa tunapoisoma sura hii ya 12. Danieli anaonyeshwa mambo yatakayotokea nyakati za mwisho, lakini zaidi anaelezwa kwa habari ya hukumu ya Mungu na kufa ama kufufuka kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninautafakari sana huu mstari wa pili ambapo Biblia inasema, niurudie tena. Anasema tena wengine wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
na kudharauliwa milele, na kudharauliwa milele. Anaposema milele anamaanisha hakuna mwisho. Sasa kuna makundi mawili hapa tunayaona, ya watu wawili wa aina mbili ambao wa kwanza wataamka. Sasa kabla ya tendo hili kutokea, ili kundi la kwanza lipate uzima na kundi lingine lipate aibu na kudharauliwa milele, kuna kitu kimoja kwanza kitatokea, na kitu hiki ni kuamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, kinaitwa kuamka. Hebu nikutazamishe Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, alafu turudi huku kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12. Nina kupeleka taratibu ili nikufundisha habari hizi, alafu uweze kuelewa mbele yako kuna nini, ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4, nitasoma nianzie ule mstari wa 16. Maandiko yanasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kuna tendo hapa litatokea hivi karibuni. Ninasema hivi karibuni kwa sababu Mungu ameziamuru nyakati ziwepo, na nyakati tulizo nazo zina muda mchache zinakwenda kukoma. Nyakati ambazo tunaishi. Nini ambacho tunajifunza hapa ni kwamba mwanadamu hajaumbiwa kupata aibu milele. Ninaposema aibu milele, ninamaanisha mauti ya milele ama hukumu ya Mungu ya milele. Ninataka nizungumze na wewe mwanadamu, nikukumbushe, yamkini umejisahau, yamkini unajua, lakini unacheza na ulimwengu huu ama unacheza na maisha haya. Maandiko yanazungumza katika Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza ya kwamba kila jambo Mungu ameliamuru ama ameliweka katika majira na nyakati. Vivyo hivyo hata dunia hii imewekwa katika majira na nyakati. Na kwa kadri tunavyozidi kuelekea mbele, kadri unavyoona unaongeza mwaka, na bahati mbaya kila aliyeko hapa alikuwa ni mtoto na yamkini hakuwepo, amepata neema sasa ya kuwepo, na hivyo hata sasa ana miaka 10, mwingine ana miaka 20, 30, mwingine 40, mwingine 60, wengine hawapo, hatuko nao, walikuwepo ila sasa hatuko nao. Hii ni ishara ya kwamba kuna mahali tunapaendea, kuna mahali kila mwanadamu mwenye mwili anapaendea. Na sijajua kwako wewe unayesikia sauti hii, unafahamu mbele yako kuna nini? Unafahamu kule unakokwenda ni wapi? Sasa Bwana amenituma kwako nije nizungumze na wewe, nikukumbushe. Yamkini ulikuwa hujui, ama pengine uliwahi sikia, lakini uliona ni kama story fulani ama historia fulani ambayo wahubiri wanaizungumza ama watu fulani wanaizungumza. Uzuri ni kwamba dini zote zinaamini ya kwamba kuna maisha yajayo, kuna maisha ya baadaye, ingawa kila mmoja anaweza kawa na mtazamo wake wa kufikiri ya kwamba huko kwenye maisha yajayo kuna njia yake kila mmoja anayotakiwa kuiendea. Na mimi leo nitakwenda kuzungumza na wewe ya kwamba kama unataka kufika huko, kama unataka kukwepa aibu ya milele, ufanye nini basi? Uweze kuishi namna gani basi katika ulimwengu huu? Maana ukweli ni kwamba miaka ya mwanadamu ni mifupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Thesalonike anatuambia kuna tukio moja ambalo litatokea, na tukio hili ni la Bwana mwenyewe kushuka pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu itapigwa, na wao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amen. Anasema waliokufa katika Kristo. Anasema waliokufa katika, ina maana kuna watu wanakufa katika Kristo, lakini pia kuna watu wanakufa si katika Kristo.
Ingawa kuna tendo moja linampata mwanadamu na tendo hili ni kufa, lakini kuna namna mbili ambazo mtu anakufa. Kuna mwingine anakufa katika Kristo. Zingatia sana hiyo, anaposema katika Kristo, ina maana kuna kundi lingine linakufa ila si katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa waliokufa katika Kristo, yamkini mimi na wewe tutakuwa tumekufa katika Kristo wakati tendo hili linatokea. Na tendo hili linalozungumzwa ni tendo la kunyakuliwa. Kunyakuliwa kwa watu waliokufa ama wanaoishi katika Kristo, sio wanaoishi katika tamaa zao wenyewe, sio wanaoishi kwa kuyafuata mapenzi yao wenyewe. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia ya kwamba Yesu atakaposhuka pamoja na mwaliko wa malaika, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Alafu mstari wa 17 anasema kisha sisi tulio hai. Aha, kumbe Yesu atakapokuja kuwanyakua watu wake, kuna wengine ambao watakuwa tayari wamekwisha kufa, kama vile ambavyo babu zetu, baba zetu wamekwisha tangulia, na sisi bado tuko hai. Yamkini Yesu akija hata leo, ina maana kitu cha kwanza kitakachotokea ni kwamba wale ambao walikufa ila si katika Kristo hawatafufuliwa kwanza, isipokuwa ile parapanda na ule mwaliko wa malaika mkuu utakapopigwa, watakaoweza kuisikia ni wale waliokufa katika Kristo. Alafu wale waliokufa ila si katika Kristo hawataweza kusikia ya kwamba wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa kufa katika Kristo ama kuishi pamoja na Kristo. Halafu hao wakishasikia ile parapanda, wale waliokufa katika Kristo wataamka. Nakumbuka Danieli 12:2 anasema wataamka. Amen. Sasa mstari wa 17, kisha sisi tulio hai, yamkini sisi tulio hai kama Yesu akija leo ndipo tutafuatia, ila sisi ambao tunaishi katika Kristo, wale wamekufa katika Kristo, hatachukuliwa yeyote. Kuna vigezo. Ndio maana utamsikia kila mmoja anasema ninataka kwenda mbinguni, ninataka kwenda peponi, ninataka kwenda kwa Allah, amekufa akapumzike. Hizi ni lugha zote ambazo mwanadamu amezizungumza, lakini kuna vigezo maalum ambavyo mtu anayetaka kwenda huko anakotaka kwenda ni lazima avijue, na si kuvijua tu, ni lazima aviishi vivyo hivyo. Maana kujua si kazi. Na bahati mbaya watakaokataliwa ni wale waliokuwa wanajua, lakini watakaokubaliwa ni wale waliokuwa wanajua lakini wanaishi kile wanachokijua. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sisi nasi tulio hai, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sisi tulio hai, wataanza hawa waliokufa, halafu watanyakuliwa na kubadilishiwa miili. Unajua mwili huu ulionao, huu mwili ambao umejikata na visu, ambao umeota sugu, huu mwili huu ambao unazeeka, huu mwili huu hauendi kule ambako tunataraja la kwenda. Huu mwili unaoona haujakata tiketi ya kwenda mbinguni. Ndio maana moja ya vita walionao waenda mbinguni ni vita ya mwili. Hapa Biblia inasema ya kwamba mwili utamani na roho inatamani kwenda kwenye uzima wa milele, lakini mwili unasema hapana, usiende huko. Kwa nini? Huu mwili utabaki hapa duniani. Huu mwili ni mavumbi. Huu mwili hata kama sisi Yesu akija tuwe hatujafa, lakini ni sharti huu mwili ubadilike, ni sharti huu mwili uondolewe, kwa sababu huu ni mwili wa dhambi, huu ni mwili wa mauti. Amen, amen. Kwa hiyo waliokufa kuna tendo litawatokea, watafufuliwa. Hawatafufuka na ile miili waliokufa nayo, ile waliozikwa nayo kwenye sanda, la hasha. Watafufuka, halafu watavikwa miili mipya, ile miili isiyoharibika. Halafu na sisi tendo litafuata lile lile. Baada ya wao tutafuata na sisi. Mara ghafla utashangaa mtu anavua nguo zake, lake unasema amechanganyikiwa, lakini kuna tendo ambalo haliwezi kuzuilika, sasa limekuja, na hili tendo ni la yule Mungu mkuu Yesu Kristo mwenye uweza wa kutufanya chochote. Sasa amekuja kutuchukua. Kwa hivyo sasa tutalivua hili mwili kama nyoka anavyovua lile gamba lake.
Ndivyo hata na sisi tutavua, si kwamba tutataka wenyewe, la hasha, bali Yesu Kristo mwenye uweza aliyekufa na kufufuka ataachilia hiyo neema juu yetu, halafu sisi tutabadilika na kuvikwa mwili mpya ambao utatupa uwezo wa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninataka nikuulize swali, je, unatamani tendo hili likukute ama unatamani kuwa miongoni mwa watakaolala milele wasiweze kuamka tena? Niko hapa kukusemesha mambo haya kwa sababu ni moja ya vitu adimu ambavyo ninajua havifundishwi na kuzungumzwa kwa kina, lakini ni sharti tumkumbushe mwanadamu ya kwamba mwanadamu wewe, hata kama unafanya kazi, hata kama unafanya biashara, hata kama umeajiriwa, hata kama unaitwa daktari, hata kama unaitwa diwani ama raisi, lazima ujue mwanadamu ya kwamba wewe hautaishi duniani milele. Wewe ni wa muda mwanadamu. Na mimi nazungumza na wewe mwanadamu uliyeko hapa, litambue hili uweze kuwa na hekima na uchaguzi wa namna gani iliyo bora ya kutengeneza bora yako ya kesho. Na bahati mbaya, bora ya mtu hatengenezewi na mtu mwingine, hatengenezewi na mchungaji, hatengenezewi na nabii wake, hatengenezewi na mtume ama padri ama shehe. Bora ya kwako ya uzima wa milele unaitengeneza mwenyewe. Amen. Maandiko yanasema pandacho mtu ndicho atakacho. Anachopanda mtu muhusika mwenyewe, anachokipanda ndicho atakachokuvuna. Ndugu zangu, namna tunavyoishi hapa duniani tunapanda. Mimi sijajua unapanda nini, sijajua unapanda nini, lakini fikiria ni nini ambacho unakipanda, kwa sababu kile unachokitenda kiwe chema au kibaya ni mbegu unapanda, na mwisho wa siku utaivuna. Unaweza ukaivuna katika umilele wa uzima ama ukaivuna katika aibu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekufa katika Kristo hatuhesabu kama amekufa, bali tunasema amelala. Ndio maana mimi tangu nimjue Kristo siogopi kufa, siogopi kifo, siogopi kuvamiwa na majambazi. Maadamu Bwana ametaka na amesema wakati wangu umefika, ninajua ya kwamba nitakapokufa kimwili sio mwisho wa maisha. Unapokufa kimwili mwanadamu, ama unapomwona mtu yoyote amekufa, fahamu ya kwamba anaamka. Ni sawa na mtu aliyekuwa amelala, sasa anaamkia kwenye ulimwengu na maisha mengine. Haijalishi alikuwa anatenda mema au alikuwa anatenda mabaya, lakini mwisho wa mwili huu, mwisho wa mwili huu sio mwisho wa maisha. Bado kuna tumaini la umilele. Sisi tunaoishi katika Kristo, tunaomtafuta Kristo, hatuhesabiki kwamba tumekufa, bali tunahesabika kwamba tumelala. Maana Yesu atakapokuja na mwaliko wa panda na malaika mkuu, tutaisikia ile panda, halafu tutaamka na kumfuata mahali alipo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Sasa turejee kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 hiyo. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Hapa anazungumza kwa habari ya taifa la Israeli. Na kutakuwa na wakati wa taabu. Sema wakati wa taabu. Anaposema wakati wa taabu, anamaanisha wakati wa dhiki kuu. Ngoja nikudokeze kidogo. Yamkini haujui majira na nyakati unazoishi. Wakati huu tulio nao wana wa Mungu ni wakati wa nyakati za mwisho. Na tena hatusemi tu nyakati za mwisho, tunasema nyakati za mwisho, mwisho kabisa. Kwa nini? Mambo mengi ambayo Biblia imezungumza, manabii wamezungumza, Yesu mwenyewe alizungumza, yamekwisha timia 99%. Rejea kwenye Biblia, soma Mathayo 24, soma habari za Paulo anazungumza nyakati za mwisho kutakuwa na nini. Mambo hayo yote yamekwisha timia. Manabii wa uongo wapo. Dhambi leo ni nje nje, watu wanajipenda wenyewe, kiburi nje nje, watu wana matusi ya ajabu. Amezungumza Paulo, anatueleza dalili. Sasa kitu ambacho tunakitarajia na tendo la ghafla ambalo tunataraji litatokea muda wowote bila taarifa ni tendo la kunyakuliwa kwa kanisa. Sema kunyakuliwa kwa kanisa.
Ninasema kunyakuliwa kwa kanisa, sisemi kunyakuliwa kwa dini, sisemi kunyakuliwa kwa dhehebu. Maana leo mwanadamu anajivunia dini, anajivunia dhehebu, lakini hajui ya kwamba Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta dhehebu, bali Yesu ameleta uzima, ameleta kweli, ameleta neema. Na neema hii anatakiwa kuiamini yeyote, yani kumwamini Yesu Kristo ili aweze kupata uzima wa milele. Yani dini ama dhehebu ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini Yesu ameleta wokovu. Wokovu maana yake ni Mungu alikaa chini akaanzisha mpango sasa, akamwangalia mwanadamu aliyepotea, akaona mwanadamu huyu ninamwokoa kwa namna gani, akaamua sasa kuleta wokovu. Yani wokovu ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumwokoa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, unyakuo atakapotokea, hatachukua dini fulani, hatachukua TAG, hatachukua EAGT, hatachukua Mennonite, KKT, Roman Catholic, yani na chochote ama dhehebu lolote unalolifahamu, Yesu hatachukua hilo. Kwa nini? Yesu analo kanisa moja duniani. Yesu analo kanisa moja duniani, na kanisa hili linaitwa bibi harusi wa Kristo, linaitwa watakatifu wa Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Watakatifu wa Mungu wanaotembea katika mapenzi ya Bwana. Maana mtu anaweza akawa na dini lakini hatembei katika mapenzi ya Bwana, anatembea kwenye mapenzi ya dini yake, kwenye mapenzi ya kiongozi wake wa dini. Nisikilize, Biblia inasema katika Mathayo 7 na ule mstari wa 21 ya kwamba si kila niambiaye Bwana Bwana, sio kila anayesali Jumapili, anaenda msikitini Ijumaa, anayesali Jumamosi, anasema ninashika Sabato, anasema mimi ni mwabudu Jumapili, anasema mimi ni mwabudu Jumanne, anainama na kuinuka, anayemsema Bwana Yesu asifiwe, anayesema tumsifu Yesu Kristo, anayesema mwanakondoo ameshinda, anayesema mapendo. Sio kila yeyote anayesema hivyo atauona ufalme wa Mungu. Kuna kigezo kimoja kinachoitwa kuyafanya mapenzi ya Bwana wake. Yeyote atakayeona ufalme wa Mungu ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Yeyote asiyefanya mapenzi ya Mungu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mwanamke aliyeolewa. Ili uweze kumpendeza Bwana wako ni lazima ufuate kila anachokuambia. Vivyo hivyo hata na sisi tumeolewa na mwanaume Yesu, ametutolea mahari. Petro anazungumza, anasema hatujaokolewa kwa vitu vinavyoharibika, bali tumeokolewa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu asiye na ila. Yesu alituchumbia, Yesu ametununua kupitia msalaba, tumeokolewa kwa damu yake. Kama jinsi mwanaume anavyopeleka mahari ukweni, anavyopeleka mahari kwa binti, ndivyo Yesu alivyoleta mahari. Maana sisi tulikuwa tumeolewa na shetani. Kwa hiyo Yesu akaleta kitu cha thamani ambacho kilitupa uhalali sisi wa kuolewa na yeye na kutoka kwa shetani. Sema amina. Hivyo hatuwezi tena tukatenda mapenzi ya shetani, bali tunatenda mapenzi ya yule aliyetuoa. Inawezekanaje basi tunasema tumeolewa na Yesu, lakini sisi tunatenda mapenzi ya bwana mwingine? Ndio maana siku hiyo wengi watakataliwa. Kwa nini? Walisema Yesu, lakini wanatenda mapenzi ya mchepuko wao, wanatenda mapenzi ya changudoa wao, ila hawakuridhika na ndoa moja ya Yesu Kristo. Usikubali kuolewa na mabwana wawili. Wewe umeolewa na Yesu, yatende yaliyo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe mtu wa Mungu, ninaomba unisikilize kwa makini, kwa sababu ninazungumza kitu cha hatari ambacho kiko mbele yako, lakini zaidi ninazungumza kwa habari ya uzima wako. Ngoja nikwambie mwanadamu, bora ukose vyote, bora ukose fedha, bora ukose cheo duniani, bora ukatengwa na ndugu zako, lakini usikose kwenye uzima wa milele. Maana ukikosa kwenye uzima wa milele utaibukia kwenye aibu ya milele na kudharauliwa. Ingawa ulipata heshima duniani, lakini utapata aibu. Amen. Kwa hiyo tunachosubiri ni kunyakuliwa. Kwa nini? Kwa kanisa, watakatifu waliotengwa.
Maana ya mtakatifu ametengwa. Ndio maana maandiko yanasema nuru na giza havifanyi nini? Havipatani. Tunapomwamini Yesu tumetengwa, tumetolewa kutoka gizani. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, yani zile zambi za zamani, maisha ya zamani. Ndio maana leo watu wanajivunia dini, wanajivunia dhehebu, wanajivunia kusali, lakini bado hawajayaacha maisha ya zamani. Ngojeni niwasaidie, mnapoteza muda bure. Hata kama mnaimba mapambio asubuhi hata jioni, hata kama mnaimba kwaya na stepu za ajabu, yani hata kama mnajulikana Tanzania, lakini kama bado maisha yenu hayajabadilika kufuatana na yule mnayeimba, yule mnayemwamini Yesu Kristo wa Nazareti, nataka niwaambie mnapoteza muda bure. Ni bora mchague moja. Mimi wanasema ni afadhali mtu aamue kuwa mlevi kuliko kusema anamwabudu Bwana alafu bado ana michanganyo. Wale wenzetu wa Roma ni wakaimba wimbo mmoja nilikuwa nausikia sana na utafakari. Leo ndo nimekuja kujua kumbe ni hatari. Michanganyo, michanganyo Bwana Yesu alikataa. Na bahati mbaya wanaoimba michanganyo ndio wamechanganyikiwa kabisa. Yaani ndio wanafanya michanganyo mpaka unasema ah, nikagundua kumbe shetani anaweza akakuruhusu ukaimba, lakini akakufanya sasa wewe ndio uchanganyikiwe na kuchanganyikana zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Yesu hataki michanganyo kwa sababu yeye ametuoa. Jamani, Yesu ana wivu. Yesu ni mume. Yaani kama jinsi mmeo, mimi na mke wangu hapo ninampenda. Nikimwona na mwanaume mwingine ninamuonea wivu, wivu. Mwanadamu ameumbiwa wivu. Vivyo hivyo hata Yesu mwenyewe ametuoa. Ana wivu sana, yani tunamtaja halafu bado tuna maugoro, tunamtaja halafu bado tunaenda kwa mganga, tunamtaja halafu kunywa kidogo usilewe, tunamtaja halafu bado maisha janja janja. Anashangaa. Ni nani hapa mwanamke unayetaka kushare mwanaume? Kama kuna mwanamke hapa, yani unasema mimi nafurahia kama mume wangu nikimwona na mchepuko. Kama uko hapa simama juu useme he. Au mwanaume. Na bahati mbaya sisi wanaume ndo tuna wivu mbaya, bora hata nyinyi wanawake. Sasa ndivyo ilivyo kwa mwanaume Yesu, maana mwanaume ni mfano wa Yesu Kristo wa Nazareti. Kama jinsi mwanaume alivyo na wivu kwa mke wake. Mimi nilimwambia mke wangu nikasema, ndugu, ukitaka kujichanganya siku moja, wewe uje ufanye kitu kinachoitwa uzinzi, ama uje ujichanganye ufanye hayo, nataka nikwambie mimi nitakudharau. Amen. Maana mwanamke ameumbwa kwa matumizi ya mtu mmoja, nje na yeye ni uchafu juu ya uchafu, yani ni mavi, takataka. Mimi naona ni takataka. Yesu asifiwe. Yani kijiko kile kile wanakitumia, kijiko kile kile. Tuna kijiko kimoja, ninakula mimi alafu tunampa mwingine, yani tumetenga sahani hapa, ninakula mimi, mwingine anakula, mpaka wote hapa. Haiwezekani. Sasa ndivyo ilivyo kwa Yesu. Tumeolewa na Yesu, tutulie na Yesu. Amen. Michepuko ya nini? Michanganyo ya nini? Halafu najiita mwanadini, halafu najiita mwanakwaya. Na bahati mbaya dini ni kifungo, kwa sababu haijaanza leo, hata kabla ya Yesu ilikuwepo. Mafarisayo walikuwa wanadini, wanafundisha sheria. Yesu akaja akawaambia, ole wenu ninyi Mafarisayo wanafiki. Na mimi ninawaonya viongozi wa dini vipofu, msiotaka kuambia watu ukweli, msiotaka kuambia watu habari za mbinguni, mnawaambia watu habari za mapokeo yenu, habari za maisha ya dunia, mnawatumainisha watu. Yani kuna injili inazungumzwa inawapeleka watu kupenda dunia badala ya kumpenda Yesu. Matokeo ya injili ya kweli ni kumpenda nani? Sio kupenda vitu vya dunia, na wala sio kutafuta vitu vya dunia. Ndio maana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtafanya nini? Kwanza ni ufalme wa Mungu. Aibu ya milele. Baada ya unyakuo, tendo litakalotokea linaitwa taabu kuu ama dhiki kuu. Ndugu zangu, ikitokea Yesu akarudi sasa, halafu baadhi yetu hapa tukafanikiwa kunyakuliwa na kuondoka pamoja naye, maana atakapokuja kwenye unyakuo hata kanyaga dunia hii, bali ataishia kule mawinguni.
Ndiposa Paulo ametueleza hapo ya kwamba tutanyakuliwa kumfuata wapi? Mawinguni, hataonekana. Yaani utakatifu ulio nao ndio utakao kuvuta kwenda kwenye sumaku Yesu mwenye utakatifu mkuu. Sema amina. Kama jinsi ambavyo chuma kinanaswa na sumaku kinavutwa haraka, ndivyo utakatifu wako, utakatifu wako sio dini yako, sio dhehebu, sio maisha yako. Utakatifu wa Yesu ndani yako ndio utakao kufanya wewe uvutwe kwenda kwa Yesu. Na bahati mbaya unyakuo hautaathiri maisha haya ya kawaida. Yaani watu watakuwa wanafanya biashara zao, wala hakutakuwa na dalili mara radi kubwa, mara wingu jeusi. Itakuwa ni shwari kawaida. Maana Yesu anasema wawili watakuwa kondeni. Ina maana watakuwa wanafanya kazi za kawaida, watakuwa mashuleni, watakuwa makazini, watakuwa Ikulu, watakuwa ofisini. Mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Anaole atakayeachwa. Maana baada ya hapo watu wengi watapotea, watakatifu wa Mungu watatoweka, yani wataondoka ghafla. Utaanza kumtafuta mtoto wako. Kama mme wako alikuwa ameokoka, utaenda kuripoti mpaka polisi upewe RB ya kwamba umefungua jarada, mme wako amepotea. Nakwambia siku hiyo taarifa za habari zitatolewa nyingi, watu wengi watoweka, na wengi wao wanaojulikana kutoweka, wanaonekana kutoweka ni wale waliokuwa wanaitwa lialia, walokole wa Pentekoste wametoweka. Watu watapeleka taarifa za kupotelewa. Unaole kama utapeleka taarifa. Ukipeleka taarifa fahamu umebaki. Ukiwa na TV yako nyumbani ukamsikia rais anasema tunatangaza taifa limepotelewa na watu 50,000, 80,000, wewe na rais wako wote mmebaki. Anayetangaza na wewe unayesikia wote mmebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea sana usiwe sehemu ya watakaobaki hapa duniani, maana baada ya kubaki atafunuliwa bwana mmoja anaitwa Mpinga Kristo, na hata sasa siri yake ya kutenda kazi inafanya kazi. Anaitwa Mpinga Kristo kwa sababu kazi yake ni kumpinga Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani yeye ndiye anayetaka kujifanya kama Yesu, anataka abudiwe kama Yesu. Kwa hiyo atatawala dunia, dunia yote hii unayoiona, Afrika, Asia, mabara Ulaya, litakuwa bara moja, litatawaliwa na rais mmoja na ni Mpinga Kristo. Ngoja nikwambie siri. Unajua mwanadamu anahangaika na vitu. Ninahurumia sana matajiri wenye fedha, maana siku hizo hawataweza kuzitumia kwa kuwa Mpinga Kristo atamiliki uchumi wa dunia. Yaani yeye ndio atakuwa na control uchumi wa dunia, atakuwa anajua una fedha kiasi gani, maana fedha hautakuwa nazo mkononi, zinatakiwa kuwa kwenye mtandao. Ngoja nikupe siri. Unapoona M-Pesa, Tigo Pesa, mara NMB Bank, CRDB Bank, ni mfumo wa Mpinga Kristo unaotupeleka kwenye dunia hiyo. Kwa nini? Zamani sisi tunakuwa zamani tu hapo. Sisi ni wa zamani kidogo, pengine tunaweza tukasema haya mambo ya benki tulikuwa tuyajui. Haya ma M-Pesa yamekuja hivi karibuni. Kwa nini yamekuja? Kila jambo unaloliona linatokea duniani lina sababu. Haliwezi likatokea tu for nothing, lina sababu. Na ndo kampeni inaendelea. Kampeni hiyo ina lengo gani? La kuondoa fedha za makaratasi na kuleta fedha zisizoonekana ambazo tunatumiana tu na kuzitoa benki. Rusha, nirushie, nirushie. Unapoona nirushie, nirushie, ndo mfumo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu watabandikiwa chip kwenye miili yao. Nilikuwa naangalia mtandaoni nikaona kuna mataifa mengine yameshaanza kufanya mazoezi. Yaani unapandiwa kachipu ambako kanakuwa humu ndani ya mwili wako, kama jinsi unavyoenda kuweka kijiti mwanamke. Na bahati mbaya yeyote anayetumia uzazi wa mpango hawezi kuulishi uzima wa milele, atapata aibu ya milele. Ndivyo ninavyokueleza sasa kanuni za ufalme wa Bwana. Sema amina. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wameanza kuweka vichipu. Yaani ukiwa na simu yako tu, ukitaka kufanya lolote unakielekezea pale, halafu kinafanya kazi. Taarifa zako zote zitakuwa hapo. Fedha zako zote zitakuwa hapo. Kila kitu chako chote kitakuwa hapo. Sasa Mpinga Kristo atamiliki uchumi wa dunia yote. Waingereza tunasema itatengenezwa a cashless society, yaani jamii isiyo na fedha mkononi. Kwa hiyo hata kama uwe na mafedha umerundika humo, nyakati za Mpinga Kristo hautaweza kuyatumia, ila umepokea chapa ya mnyama inaitwa 666. Ni sharti tuikubali.
Sasa atakayebaki atakutana na haya yote, na atakutana na mateso ya mpinga Kristo, kwa kuwa mpinga Kristo atataka kila mwanadamu mwenye mwili awe na hiyo chapa. Na ukishabandikiwa chapa, yani wewe hauwezi ukafanywa mwana wa Mungu tena, ila umejisajili kuwa mwana wa Jehanamu. Na hata sasa hiyo chapa imeanza kufanya kazi. Yesu asifiwe. Ningekuwa na muda ningekueleza. Ndio maana shetani ameleta chapa hadi kwenye mavazi yetu. Yaani mavazi. Nilikuwa nafuatilia ya kwamba ufalme wa giza unatumia alama kutenda kazi, na kila alama inayowekwa inakuwa inamaanisha 666. Ndio maana kuna mapepo yana uhalali wa kuwamiliki wanadamu kwa sababu wana vitu vyake. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema bwana mmoja kutoka kwenye ufalme wa giza aliwafuata akasema, nimekuja kwa sababu hapa tuna vitu vyetu. Akashangaa, mna vitu vyetu viko wapi? Viko wapi? Akaanza kutoa, akaenda kwenye begi akatoa nguo zao, nguo zenye machata, mafuvu, mara mapikipiki makubwa, mara wachezaji wa mpira, mara madude gani. Nisikize nikwambie, kama unautaka utakatifu, hatuvai tu, hatuongei ongei tu. Ndio maana kuna namna, kuna muonekano wa waenda mbinguni, na hapa nitazungumza mbele uko. Yani kuna namna mtu akivaa unajua huyo ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna, unaonaje mimi nikija hapa nimevaa nguo likubwa, mbele kuna Diamond yuko hapa likubwa limejaa, alafu huku nyuma kuna Alikiba, alafu nasema twende mbinguni, twende mbinguni. Utanielewa kweli? Utanielewa kweli? Tutasema mchungaji amechanganyikiwa, tapeli anatafuta sadaka zetu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwonekano wa waenda mbinguni, kuna tembea, kuna maisha ya ndoa ya waenda mbinguni. Kina mama wenye ndoa, iko namna wanaongea na waume zao, iko namna wanalala na waume zao, iko namna wanatembea. Hatuendiendi tu, hatufuatifuati dunia tu, la hasha. Kwa unaweza ukajikuta una chapa ya mnyama bila kujua. Ndio maana utakapokufa atakudai vitu vyake. Ndio maana tunahubiri, tunasema ya kwamba mwanamke ama mwanaume, kama unautaka uzima wa milele ili uweze kukwepa aibu ya milele, ni sharti ubaki kwenye asili yako ile uliozaliwa nayo. Chochote unachokiongeza mwilini, hiyo ni alama ya mnyama ya shetani. Yaani ukivaa wigi, tambua hilo wigi sio la Mungu, maana we haukuzaliwa na wigi, haukuzaliwa umepaka piko, haukuzaliwa wewe umepaka lipushaini lipstick, haukuzaliwa umejichubua. Unajua kwa nini wengi siku hiyo watakataliwa? Kwa sababu atakapotokea mbele, Mungu atamuona ni mtu tofauti na aliyemuumba. Anamchunguza. Malaika wanachunguza. Usiwape kazi malaika kukuchunguza sana. Kuna mtu mwingine akishapaka makeup mpaka tunaanza kusema, hii huyu ndo mama Samsoni nayemjua au ni ndo mimi ndo? Sio wewe. Kwa hiyo utakataliwa siku ya mwisho kwa sababu umebadili asili yako, muonekano wako. Ndugu zangu, ni afadhali ukaonekana mjinga. Unajua sisi ndio maana unaona wanawake hawa walioko hapa, yani wala hawafanani na dunia. Sasa popote tunapotokea watu wanasema, washamba tu wale, washamba hawajui, acha sisi tule dunia, tule ujana. Kumbe mwanadamu anadhani kula dunia kama dunia, lakini kumbe washamba ndio watakaoingia mbinguni, ila wajanja watabaki hapa na shetani na mpinga Kristo. Sitamani waweze kubaki. Ijue akili hii kusaidie namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpinga Kristo atatesa watu. Mpinga Kristo atapita nyumba hadi nyumba, maana atakuwa anamiliki majeshi, anamiliki wote wenye nguvu, anamiliki, yeye ndiye kila kitu. Na bahati mbaya atakuwa mzuri, tena mzuri wa uso, halafu kila atakayemuona anampenda mpinga Kristo. Yani akisimama hapa mtu wa Mungu, mimi simjui ni nani, ila Bwana ndiye anamjua. Yamkini ni wewe, kwa sababu mpinga Kristo hata sasa Biblia inasema roho yake inatenda kazi. Amen. Na yeyote asiyekubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyu ndiye mpinga Kristo. Ina maana asiyemwamini Yesu amempinga. Kwa hiyo wapinga Kristo tunao wengi. Lakini sasa nyakati hizo atasimama mpinga Kristo mmoja. Atapita, yamkini Samsoni ukiwa umebaki atakuja na majeshi yake. Mtumishi Samsoni, tulisikia wewe ni mlokole. Wenzio wameshaondoka, wewe umebaki. Ndio, nimebaki. Sasa mkane huyo Yesu, tukupe chapa hii ili uwe salama.
Unamkana Yesu au hamkani? Sasa mimi fanyeni lolote mnaloweza, simkani. Wanakata mguu wako mmoja, wanaondoka nao. Yaani watakuwa na mateso ya taratibu. Kata mguu, kesho kutwa tena wanakuja, kata kidore. Wanaanza na kimoja kimoja mpaka viishe, umeshakoma. Ni kwa sababu ulikataa ile neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko anasema nyakati hizo wengi watatamani mauti, atasema tu bora nife, lakini haitawezekana. Ndugu zangu, tuko kipindi cha neema. Hii neema, hii injili unayoisikia, mtu wa Mungu na idharau. Mimi sipotezi muda. Niko hapo nadhani napoteza muda. Ninatimiza ule wajibu ambao Bwana amenipa kwa ajili ya dunia. Maana ninajua wakati utafika, watu wa Mungu, haya yote tunayoyasema yatakuwa dhahiri. Unajua wakati wa Nuhu, mtumishi wa Bwana, Nuhu alianza kutangaza, jamani, Mungu ameniambia njooni niwashirikishe habari. Ameniambia anagharikisha hii dunia. Ameniambia nitengeneze safina, njooni tushirikishane. Wanasema Nuhu umechanganyikiwa, ni uzee unakuchanganya. Kama jinsi watu wanavyosema mmechanganyikiwa tangu mwanze kuhubiri hayo, mbona hatuoni? Mbona Yesu arudi? Kumbe Yesu anasema anatuvumilia tupate kutubu. Kilichopo ni uvumilivu wa Mungu. Saa ilipofika Nuhu amemaliza safina. Yamkini alimaliza akaenda tena kuambia, jamani, haya nimejitahidi, nimefanya mwenyewe, njooni sasa twende tuingie, njooni. Wanasema acha bangi Nuhu, hilo ingia wewe na mke wako na familia yako, mpuuzi wewe. Wakamtukana matusi ya kila namna. Mungu akasema Nuhu, ingiza hata wanyama. Akasema ingia wewe na watoto wako, ingia Nuhu, nijitunzie kizazi, maana hao watoto hawanijui hawa, kizazi kilichoharibika. Na kwambia Mungu alipoifunga safina, na kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyefunga. Ndio maana mvua ilipoanza, wale watu waogeleaji wakaanza kusema ni kawaida. Wanawake wakaanza kutoa madiaba, wakakinga maji jaza ndani mpaka vijiko. Wanashangaa mvua ikati asubuhi jioni. Wakalala usiku, wakashangaa maji yameanza kufika dirishani. Sema hivi kumbe Nuhu alikuwa serious eh? Waogeleaji wakasema, wanawacheka wale wasiojua kuogelea, kama Samsoni mvuvi anatucheka sisi. Mimi sitabaki, utabaki mwenyewe na uzembe wako. Mimi ninaenda, sitahangaika, nina hakika katika Bwana. Amen. Asema sisi tutaogelea. Nakwambia maji yakaanza kufunika nyumba, waogeleaji wakaanza kupiga mbizi. Mwingine amebeba katoto kake hapa, anapiga nako mbizi. Sasa bahati mbaya na watoto 10 na mke, naye ni mnene, sijajua ilikuwaje, lakini aliokoa waliowezekana. Anaenda anapiga mbizi, anashangaa maji ndo kwanza yanazidi. Hebu fikiria maji yalinyesha, mtu wa Mungu, mpaka yakafunika milima. Tuna mlima tunajivunia hapa Tanzania, Kilimanjaro, unafunikwa na maji. Jamani, huyu Mungu aliyeumba anajua ameumbaje dunia. Mwanadamu usishindane naye, anapokuambia jambo tii tu. Yeye ni Mungu. Mwanadamu huwezi ukamfundisha Bwana. Yeye ni Mungu, amejitosheleza. Anaposema ana uwezo wa kufanya hili, ana uwezo wa kufanya, hata kama uone wewe haiwezekani, lakini akisema amesema. Anauliza, je, ni jambo gani gumu nisiloliweza? Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndio maana tunasema utakatifu inawezekana, yaani kumpendeza Mungu na kwenda kwenye uzima milele inawezekana. Maana leo kuna injili nyingi wanasema wasiwadanganye kuwa watakatifu duniani haiwezekani. Unapingana na Biblia inayosema watakatifu walioko duniani ndio walioko bora. Ina maana mbingu zinatambua kuna watakatifu. Jamani, kama hakuna mtakatifu kibaoni, ninatamani niwe mimi. Hiyo nafasi ninaitafuta. Yaani ninatamani kufanya kile wengine wameshindwa. Yesu asifiwe. Ndio maana nilipofika kibaoni nikaanza kuhubiri injili, nilipigwa vita na wachungaji wachumia tumbo. Wanasema kakijana kamekuja kutuharibia ugari. Nisikilizeni, nitaisema kweli, sitanyamaza, nitawaambia kweli, nitawafundisha njia za Bwana, maana sijaitwa kwa sadaka, washirika ni mashahidi. Mimi silishwi na kanisa, mimi sitaki sadaka za kanisa. Nimeitwa kuisema kweli ya Bwana, watu waokolewe, waende kwenye uzima wa milele. Nikimpeleka mtu mmoja nitafurahi, wakienda wawili nitafurahi. Sijaitwa kujaza wazinzi kanisani, makahaba kanisani, wala rushwa kanisani. Nimeitwa kuwatafuta watakatifu wa Mungu aliye hai. Sema amina. Huo ndio wito wangu, ninausimamia. Hata simama wa kunitisha, mchawi yoyote, mganga, yani Kama kuna chifu Kibaoni, mfuga majini yeyote, hata hapa tunapozungukwa, najua kuna wachawi wanalisikia, waje wajaribu waone, wakutane na moto. Amen. Paulo anasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani, ingawa unaniona ni kijana, ndani ni moto. Yaani ni hatari kuliko kawaida. Sitishwi na chochote, Freemason yoyote, yani mfugama yeyote mwenye misukule 10, 50, 80, msafirisha majini, mtengeneza yoyote, anapigwa kwa moto ulao na garagara. Yani tukiingia ulingoni, mimi ni mateke tu. Sitamruhusu arushe hata ngumi moja. Hii ni jeuri ya kuwa na Yesu wa kweli. Amen. Wachungaji wengi Kibaoni wanaogopa kuyatangaza haya, maana wakitangaza usiku wanakaliwa. Kwa sababu anayajua maisha yake hayako sawa na Bwana. Mimi nimezehakiki, yani ninapoenda kazini, hata sasa nimetoka kazini, ninaporudi ninaendesha pikipiki yangu, ninatafakari, hivi leo nimeishije na wanafunzi, nimewajibuje watu, kuna mahali nimekosea, ili kesho Mungu akinipa neema ya kuamka nijue naanzia wapi. Kama kuna mtu nilimkosea, ndugu yangu jana, unisamehe. Biblia haijatukataza kuwa na hasira, lakini nasema jua lisichwe, hasira zetu bado ziko. Mungu anataka tutengeneze. Amen. Inawezekana kwenda mbinguni. Asikudanganye mtu. Inawezekana. Unajua watakwenda mbinguni sio wenye makanisa makubwa. Akija Mwamposa hapa Kibaoni, yani kama amekusanyika hapa, hii miwa itakanyagwa, ndizi chini, hivi vijumba huenda vikaangushwa. Watu wanataka kukanyaga mafuta ya upako, udongo wa upako, wanataka wavae chupi za upako. Wapuuzi hawa wamefirikisika akili. Tusipokuwa makini, hata wanaume tutavaa gagulo za upako. Kuna utumwa mwingine, utumwa wa kishetani. Shetani anataka kutuletea. Yaani shetani anataka tusimtafute Mungu wa kweli. Jamani, upako unatafutwa, wewe mwendee Yesu. Nabii ni mwanadamu kama wewe, mtume ni mwanadamu kama wewe. Ndio maana maandiko yanasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba mvua ikanyesha, ikunyesha. Akaomba tena mvua inyeshe, ikanyesha. Kwa hiyo hayo mamlaka ya Elia unaweza kuwa nayo wewe. Unatishwa na nini? Kwa sababu pazia la hekalu halijapasuka kwa nabii peke yake, mtume peke yake. Tukaungame, tukaungame kwa nani? Tunaenda kwa Yesu, sio kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayesamehe dhambi, Yesu peke yake. Wala Maria hasamei wala haombei. Maria yani yuko tu zake, kama alienda mbinguni yupo tu, hasemi. Wanaposema Maria mtakatifu tuombee, anakuangalia. Amen. Madamu amechanganyika. Anatamani kuja lakini saa yake imeisha. Sikize, tuna mwombezi mmoja naye ni Yesu. Asije mwanadamu mbele yako akakwambia tukaungame kwa mtu. Baba, wanaendaga mpaka wanasujudu. Nilikuwa nasoma historia ya kanisa, lile kanisa kubwa lile kule Italy lilijengwa kwa kazi. Watu walikuwa wanatembelea mpaka magoti, wanaenda wanapeleka sadaka, tukaungame, tukaungame, Alafu ukifika ukaeleza, anasikia nakwambia nenda umesamehewa dhambi zako. Nataka nikwambie, kama alikutamkia dhambi zako bado ziko, zinakuangalia hivi, twende wapi? Maana aliyesema umesamehewa hana mamlaka ya kusamehe dhambi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 1. Wanangu, nimewaandikia hayo ili msitende dhambi. Na kama mkitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Mungu, naye ni Yesu Kristo. Haisemi Maria, haisemi padri. Yesu peke yake. Ninayahubiri haya hadharani na kuyasema kwa nguvu, kwa sababu mwanadamu iko njia anayoiona kuwa sawa machoni pake, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Amen. Amen. Jamani, tukaze mwendo twende kwenye ufalme ule. Ule, ule, ule. Achana na vyote mwanadamu. Mgeukie muumba wako, mfuate Yesu kama alivyo. Anasema kila anayelima analima kwenda mbele, hatulimagi kwenda nyuma. Yaani unapoamua kuwa ndani ya Yesu, hakuna tena kuangalia nyuma ya kwamba ila nimekumbuka michepuko zangu, ila nimekumbuka kusuka, ila yaani sisi tunamfuata Yesu. Akituambia wanangu njooni mmeinama, sisi tunaenda tumeinama. Akituambia simameni, yaani yeye Yesu ndiye sauti yetu. Hatufuati mapenzi ya mtu.
Anasema hivi, toa sadaka ili ukombolewe nyota yako. Watu wamefikia mazindiko kwenye miji zao. Kuna hilizi imewekwa mlangoni katikati ya kiwanja chake, alafu anasema tulindwe. Wale wanaouza vitu vya upako hawatofautiani na waganga wa kinyesi. Nasema wa kinyesi, si wa kienyeji. Usimpe hadhi. Anaitwa mganga wa kinyesi, sio mganga wa kinyesi, kwa sababu anawalisha watu mavi, vinyesi. Wewe unaona anakupa dawa, kumbe anakupa vitu vya ajabu, kwa sababu mganga ni mchawi. Mchawi kazi yake ni kutega mtego, lakini mganga kazi yake ni kutegua. Yaani ndo hapo tu tofauti ya mganga na mchawi. Mchawi anakutega, alafu mganga anaenda anategua, lakini lao ni hili moja, wana njama moja. Akishaenda pale anaanza kusema lugha zake, anapandisha majini, yale majini yanakuja, yanaanza kusema tulimtega hivi. Anaongea nayo, anayambia basi hebu mlegezeni kidogo kama wiki moja hivi aone kama amepona, lakini baadaye mkaze tena. Ndiposa wewe unajiona amekupa dawa, unakuja nilienda kwa mganga. Ndio maana walioenda kwa waganga matatizo yao yalirudi pale pale. Yalimaliza tu muda, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi miwili, baadaye akarudi. Na tena tatizo linaporudi linakuja na jingine. Kiboko ya tiba ya mwanadamu ni Yesu peke yake. Yeye ndiye daktari, anafanya operesheni si kwa chale. Yaani akikuingiza kwenye mashine yake, anakukagua ugonjwa wote, anaondoa. Daktari Yesu ana manyota, yani yeye amevaa nguo nyeupe ile ya madaktari. Yeye ndo daktari wa madaktari. Ninampenda Yesu kwa sababu analinda familia yangu, analinda uhai wangu. Nina uwezo wa kwenda popote, kusafiri popote, tena kwa nguvu na kwa spidi, kwa sababu Yesu anaendesha. Yesu ananilinda. Yesu anaangalia. Mara nyingi nilikuwa naenda kazini, watu naokutana nao wanaonijua wanashangaa, ninapita fyu. Wewe unakimbia, nasema sio mimi, Yesu. Unajua kwa nini mwanadamu Yesu hamsaidii? Kwa sababu hajaamua kumkubali kama alivyo. Yuko nusu nusu. Yesu wa mfukoni. Akiwa na shida, Yesu nisaidie. Shida ikiisha anamrudisha. Akiwa na Yesu nisaidie, nisaidie. Anayeambiwa saidie sasa anarembua na kule, nisaidie Yesu, na makeup zake. Yesu, Yesu, Yesu anaitwa kwa utaratibu. Kaza sauti, mwite Yesu. Nisaidie Yesu. Alafu anarusha virasta. Yesu nisaidie. Wewe mama, una shida gani? Unadhani Yesu ni kahaba? Unataka kumchumbia, unatongoza Yesu wewe. Una adabu. Shika adabu. Tuna Bwana anayetisha. Akisimama mbele yako, yani hata kusimama hawezi. Ndio maana unamuitaga Yesu, anatokea shetani. Amen. Aibu ya milele.